Naenda kujibu swali la bunge pale, walikuwa wanaandika, walikuwa mpaka mwaka huu walikuwa wanawaita wachimbaji wadogo wadogo. Mimi nimekwenda bungeni wakati najibu swali langu nikasema wachimbaji wadogo. Mzee Samuel Sitta spika kaniambia sio wachimbaji wadogo, sio wachimbaji wadogo wadogo. Nikamwambia hapana, Mheshimiwa Spika, ukiwaita wachimbaji wadogo wadogo wanakuwa kama vibilikimo hivi fulani, vipanya, vijitu vidogo vidogo vidogo. Wao wenyewe sio wadogo, uchimbaji wao ndio mdogo, lakini wao sio wadogo. Ukisema wachimbaji wadogo wadogo, maana yake vichimbaji vitoto. Kwa hiyo hata hili jina la wachimbaji wadogo, kabla yangu walikuwa wanasema wachimbaji wadogo wadogo, nimekupeni mimi wachimbaji wadogo. Na lengo lake nimwambia Mzee Sita ni kwamba ukiwaita wachimbaji wadogo kwa sababu uchimbaji wao ni mdogo, maana yake ni kwamba ule uchimbaji wewe unakusudia kwamba uwe ni jambo linalokwenda likijiendeleza, likikua. Kwa hiyo fikra yake ilikuwa kwamba wachimbaji wadogo hawa wawe wanaenda wakikua na watafikia sehemu wanakwenda kuwa wachimbaji wadogo advanced, afu wachimbaji wa kati wa level ya chini, wa kati, wakubwa, mwisho mnamiliki na migodi yenu wenyewe mikubwa inshallah. That was the thinking behind wachimbaji wadogo kuliko ile wachimbaji vidogo vidogo. Na nataka nikwambieni, that was 15 years ago, miaka 15 iliyopita. Wakati huo nilikuwa na vimvi kidogo, sasa zimejaa kote. Haki ya Mungu mmebadilika, mko vizuri sana, hongereni sana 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 sana. Mimi kila nikipata opportunity ya kuja FEMATA kuwagonga, lazima nipate nafasi ya kuja kuwagonga sababu. Na nilikuwa najua Bina, wakati huo Bina alikuwa mwembamba kama nani. Lakini nilijua tu kwamba atakapokuwa hivi atanitosa, na kanitosa kweli. Mimi I'm so proud of FEMATA, haki ya Mungu. Yaani mnialike popote, mimi niko pamoja na nyinyi watu. Nyinyi ni mfano wa kitu ambacho kinawezekana mkidhamiria. Na mimi nakuombeeni tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba hapa mlipokuwa mjue kwamba kwenye serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan fursa kwa ajili yenu zinapanuka sana sana sana. Na mimi nakuombeeni mzitumie. Hapa mkoa wa Mwanza sisi tuna miradi ambayo haina kifani, sio ma SGR, jana tulikuwa darajani huko, tuna airport hiyo tunaenda kuikagua hapo, mabandari hayo, tuna bandari kavu ile ya Fela, tuna bandari hapo, tuna mambo makubwa mengi sana ambayo yote in one way or another yanahitaji malighafi kutoka sekta za madini na kadhalika. Kwa hiyo mimi nadhani hii ni jambo la nyinyi kujiongeza kama mnavyokuwa mnajiongeza huko kwenye maeneo mengine. Na mimi naamini kwamba ushiriki wa sekta ya madini kwenye uchumi wa Tanzania una athari chanya nyingi sana, nyingi sana. Pamoja na stability ya currency yetu, na ina mambo mengi sana ambayo ushiriki wenu na nguvu ya namna mnavyoshiriki kwenye shughuli za kiuchumi zina athari chanya moja kwa moja kwenye uchumi na maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya nchi yetu. Sasa niwaombe pamoja, kwanza niwapongeze. Nimemuuliza Bwana President John akaniambia kwamba hii ni mara ya kwanza mnafanya wiki ya madini. Sasa mimi nakujaga kwenye shughuli zenu, nimemuuliza ile tuliyokwenda Geita ile miaka ile, akaniambia ile ilikuwa teknolojia. Ah, okay. Na ile ya mwaka juzi sasa ile ilikuwa ni uwekezaji. Ah, okay. Na hii ya leo sasa, hii ndio mara ya kwanza tunafanya wiki ya madini. Sasa mimi najua kwamba huwa mnafanya mambo yenu makubwa makubwa mengi tu, lakini hii ndio mara ya kwanza mnafanya wiki ya madini na mmekuja kuifanyia Mwanza. Basi sisi watu wa Mwanza tunaichukua kama ni heshima kubwa, na kwa kuwa tunaamini kwamba ni jambo ambalo mtakuwa mnafanya mara kwa mara, basi nataka niwahimize tu kwamba na hiyo mara kwa mara nyingine mkiona uzito wa kufanyia maeneo mengine, njooni mfanyie hapa hapa Mwanza. Kwa hiyo nawashukuru sana FEMATA kwa mwaliko huu na kauli mbiu yenu hii Tathmini sana, nimeitafakari sana. Amani iliyopo Tanzania itumike kuwa fursa ya kiuchumi na Tanzania kuwa kitovu cha biashara ya madini Afrika. Nadhani ni kauli mbiu ambayo iko sahihi sana. Sekta ya madini na amani zinaenda sambamba sana, na wote tunajua kwa mifano ya nchi zingine ambazo tunaona kote duniani. Na mimi nafurahi kusema kwamba sekta ya madini ya Tanzania inahusishwa moja kwa moja na maendeleo na amani ya Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza sana sana sana. Fursa ya amani inaifanya Tanzania kuwa kivutio cha eneo la uwekezaji. Yani it's an attraction as an investment destination kwa ajili ya the mining industry and the mining sector na vitu vingine. Kwa hiyo unajua watu wakiangalia uwepo wa madini kwenye maeneo mengine wanaiangalia sasa, lakini pale pana madini nchi ile, lakini tunaingiaje? That's how it was kuanzia Angola, Zambia huko mwishoni, Kongo, sijui wapi. Lakini sekta ya madini ya Tanzania haijawahi kuhusishwa na mambo ya mashari na ugomvi na nini. Na kwa maana hiyo sasa sekta yenyewe ya madini imekuwa ni kichocheo cha maendeleo kwa sekta zingine.